Haya, na kudhibiti uraibu wa mihadarati na utovu wa nidhamu shuleni ni njia mwafaka ya kuimarisha matokeo ya mitihani. Mkurugenzi wa tume ya kuajiri walimu kanda ya Nyanza Stephen Njaga amewahimiza wazazi kuwa kwenye mstari wa mbele kuwashauri watoto wao kuhusu athari za dawa za kulevya kwenye matokeo ya mitihani yao. Tizama.
Akiongea wakati wa mkutano wa wadau wa shule katika eneo la Suna, Njaga alisema ipo haja ya kuhamasisha wanafunzi kuhusu athari za dawa za kulevya kwa miili yao. Alisema matumizi ya dawa za kulevya yameongezeka pakubwa katika miaka ya hivi punde na ipo haja ya kuimarisha harakati za kukabiliana na uovu huo shuleni.
Yes, it has improved from 2.1, 2.4, 2.9 in 2017 to now the last results which was released, it is 4.1. Our target is that the sub-county should have a mean of 6 coming this year.
Mbunge wa Suna Magharibi Peter Masara alisisitiza haja ya kutathmini matokeo ya mitihani na kuangazia vizingiti vilivyoko na njia ya kukabiliana navyo.
The issues of drugs have increased compared to the previous years when most of us went to school. And therefore what we need to do is that we must give it a concerted effort to sensitize our learners about the availability of that menace, so that once they have information, it now becomes easier for them to make the right decisions.
Alisema ni kupitia hatua hizo ambapo wadau wanaweza kubuni mbinu za kuwasaidia wanafunzi kuboresha maisha yao. Katibu mkuu wa tawi la Migori la chama cha walimu wa shule za upili na vyuo Orwa Jasolo alisema walimu wanapaswa kupewa ujuzi na vifaa mwafaka ili kuwasaidia wanafunzi kufikia malengo yao.
Of course, we have very many challenges, including those of teacher shortages, physical facilities, and so on. And remember, Suna West is a very new constituency, only 5 years old. And therefore, even that 6, we can even go beyond that if we get the right tools and the people that implement these things on the ground. And with this kind of support, I don't see 6 being very high. We will be able to manage it.
Beatrice Gatonye Ngetich, Kurunzi.